Makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar anatoka wapi? Anatoka wapi? Pemba, Pandani, Masipa kule nafikiri kule. Kiongozi wa chama je? Ndugu Zitto Zuberi Kabwe anatoka wapi? Mwisho wa reli Kigoma. Akimaliza Kigoma anaingia wapi? Bujumbura huko sijui wapi huko. Hiki ndiyo chama cha kitaifa Tanzania kinachotisha CCM na 2025 kinachokuwa serikali. Baada ya kusema hayo basi DJ tunamleta katibu mkuu sasa wa chama hichi ili ende akawaambie watu wa Tunduru, watu wa Kangagani wako vipi, wamemkaribisha vipi. DJ.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Mimi kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Ado Shaibu Ado, katibu mkuu wa chama chetu, chama cha ACT Wazalendo. Wajibu wangu ndiye mtendaji mkuu wa chama, lakini sikukusudia kutoa hotuba Pemba kwa sababu furaha yangu imezidi mpaka, na furaha ikizidi hupaswi kusema sana. Watu wamekuwa wakitazama picha zangu, mmoja ameniambia, nadhani kiongozi wa chama, anasema una furaha mpaka unavuka mipaka ya uongozi. Furaha haizuiliki. Nimefurahi sana kufika Pemba, nimefurahi kwa vipigo mlivyotupa, vipigo vya tende, vipigo vya asumini, vipigo vya halwa. Kwa hiyo kwa sababu ya furaha hiyo sina hotuba, lakini niwahakikishie jambo moja. Hiki ni chama makini na kinaendesha mambo yake kwa umakini. Uchaguzi wetu wa ndani ya chama, kama ilivyo jadi yetu, tulihakikisha unaendeshwa kwa umakini. Huwezi kuendesha chama kinachotaka kupigania mageuzi, kinachotaka kujenga nchi, kinachotaka demokrasia, kinachotaka uchaguzi wa huru, wa haki na wa kuaminika, ikawa ndani mambo hayo hayapo. Kwa hiyo tumeendesha uchaguzi wetu kwa viwango vyote hivyo, na tungeacha hata eneo moja kuna tundu la udhaifu, wangekuwa watu wamekwisha chukua hatua kutupeleka kwa msajili wa vyama vya siasa. Lakini tumehakikisha tunasimamia uchaguzi katika misingi ya uhuru, katika misingi ya uwazi, katika misingi ya demokrasia. Ndiyo maana ingawa katiba yetu inasema asiyeridhika akate rufaa, hadi leo hakuna hata mmoja aliyekata rufaa. Sasa unaweza kusema kwamba haya ni mambo ya ndani ya chama. Nje ya chama, mamlaka yenye dhamana ya kusimamia vyama vya siasa ni ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Leo kama katibu mkuu nimeandikiwa barua na msajili wa vyama vya siasa, na barua hiyo inasema nimepokea orodha ya viongozi wapya wa ACT Wazalendo. Ninachukua fursa hii kuwapongeza kwa kuendesha uchaguzi katika misingi ya demokrasia. Na watu wafahamu, msajili alifika kwenye mkutano mkuu, hakumaliza, Alisema kwa viwango ninavyoviona ni dhahiri ACT Wazalendo inaonesha mfano wa kuendesha mambo yake ya kidemokrasia. Kwa hiyo mbaki na amani kwamba chama hiki kinajali haki, kinajali demokrasia, lakini penye wengi hapakosekani visingizio. Huko ni kutapatapa, hivyo ni visingizio, na kutapatapa ni kwake mfamaji. Asanteni sana. Kwa hiyo jopo lote lipo Kangagani, makofi kwa jopo. Na kuna tendo limefanyika hapa bado hamjafafanuliwa vizuri. Nifafanue kwanza. Tumezindua mfumo wetu wa ACT Kiganjani tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022 tukazindua, na wageni wetu wa kimataifa tulioalika kwenye uzinduzi waliongozwa na rais wa chama cha CCC cha Zimbabwe ndugu Nelson Chamisa. Na leo mmempa heshima kwa tawi lenu kuliita tawi la Nelson Chamisa. Asanteni wanakangagani. Ndugu Chamisa alitupongeza sana kwa programu hii ya ACT Kiganjani. Sasa baada ya uzinduzi tukaanza kusajili wanachama. Wanachama wengi wamejitokeza, lakini ni Kangagani imepata heshima ya wanachama kukabidhiwa kadi za kielektroniki mikoa yote, majimbo yote, matawi yote, bara yote, Zanzibar yote. Heshima hiyo wameipata wanakangagani. Kwa hiyo hilo mmelipata na tunawashukuru. Kilichotusukuma huko nje, watu wamejaribu kuonesha kwamba Kangagani hapa hakuna zambarau tena. Tulipoleta kadi wenyewe tukashangaa, kadi zile watu wamejisajili zaidi ya 100 ndani ya siku moja. Tukasema watu hawa kwa kutoyumba kwao na kwa waliongopewa kurejea, tuwape heshima, kadi hizi nchi nzima zigawanywe kwanza Kangagani. Sasa heshima ya pili, jopo zima lipo hapa, lakini nataka tulipokee kwa vifijo, tulipokee kwa nderemo. Sasa nitamuinua mmoja baada ya mwingine. Hotuba kuu itatolewa na kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe, lakini wengine tutawainua nao waje kusalimia. Sasa DJ walete kwa kishindo hawa, na ninaanza kumleta. Nimlete nsimlete? Nimlete nsimlete? Akina mama mumkaribishe huyu kwa kishindo kikubwa sana. Ninamleta kwenu makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa bara, si mwingine ni Doros Semu.
Asante. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari, mapambano. Asanteni wananchi wa Kangagani, hongereni kwa kurudi kwa kishindo kwenye chama. Karibuni kwa mikono miwili.
Naomba niendelee kuwasisitiza tusiyumbe. Safari yetu inaelekea kwenye mamlaka kamili. Safari inaendelea kwa kujiamini. Kwa hiyo naomba tuendelee kujenga chama, kufanya kazi kwa bidii ili tutimize maendeleo yetu, tutimize safari yetu. Safari, mapambano, mapambano. Asante.
Makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar, ambaye pia ni makamo wa kwanza wa rais, si mwingine bali ni Othman.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. ACT Kiganjani oye! Asanteni. Ndugu mwenyekiti wa chama, kiongozi wa chama, ndugu viongozi, kwa sababu ya muda itifaki imezingatiwa. Mimi leo si msemaji na siku yangu, na huwa sipendi kuigawanya. Wanataka iwe ya kwangu peke yangu. Leo nimepewa niwasalimie, lakini salamu hizi za kwanza ni kuwashukuru kwa kunichagua, kwa kupeleka wajumbe wakanichagua kwa makamo mwenyekiti. Na nitangulie kuwashukuru kwa sababu kwanza kwa michango ambayo tuliitoa tukaweza kufanya mkutano wetu mkuu. Lakini la pili katika salamu hizi ni moja tu. Tulipokuwa tunakuja Kangagani tulikuwa na uhakika kwamba huku iliyopita ni tumbaku, na mtu akipewa tumbaku huenda chafya, akimaliza akarudi na akili yake timamu. Lakini mnajua nyie, kila mtu ana kichwa chake, au vipi? Kuna mwingine tumbaku akipewa anaweza akaanguka, mwingine akaenda chafya akasimama akaendelea na safari yake. Lakini hata yule alioanguka kwa tumbaku tu anaweza akasimama akaendelea na safari. Kwa hivyo mimi nasema wale waliopewa tumbaku washakwenda chafya, warudi wasimame, tuendelee na safari. Tunawaomba sana, tunajua tumbaku hasa kama hujaizoea, na hii ilichanganywa kidogo na magadi ikawa kali zaidi. Kwa hivyo sasa tushajua, tushakwenda chafya, tuendelee na safari. Salamu zangu mimi kwa leo ni hizo. Inshallah tutakuja tena siku maalum tutazungumza. Asanteni sana.
Mmemsikia Omo? Mmemwelewa? Safari inaendelea. Sasa namleta kwenu si mwingine mwenyekiti wa chama chetu, mwenyekiti brand new, mwenyekiti mpya kabisa, Juma Duni Haji.
Salamu alaikum. Hamjambo. Nimepanda meza hii, kuna wengine wanasikia tu Babu Duni, ndo mie, ndo mwenyekiti wenu mpya. Wengine huwa wananiona kwenye kidungu, kwenye mkutano kule, nasema tu ndo mie. Asanteni sana, kama walivyotangulia viongozi wenzangu, naomba kushukuru kwamba Wapemba mmekubali niwe mwenyekiti wenu.
Mungu akujalie.
Mumekataa kugaiwa, tusikubali kugawana.
Sisi tuna safari moja, mwengine tutajikwaa, mwengine utajichoma ujiti, lakini lazima tufike pwani tukachokoe. Waheshimiwa, leo tumekuja hapa, tumepata bahati kufungua hili tawi. Siasa zimeanza na nyie mmepata bahati ya kwanza. Lakini naambia wale walokuwa wakafata upande wa Babu Hamadi, mimi nilikuwa upande wa pili. Siasa za uchaguzi zimeisha. Tunahitaji kujenga chama chetu kwa pamoja. Walokuwa wamemfuata Babu Hamadi hawakufanya kosa, walihisi yeye anafaa, lakini wengi wakasema mimi nafaa. Musikelejeliane, nyote ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, wote wa kijiji hiki, nyote ni ndugu. Yalopita si ndwele, tugange yajayo. Nilitaka nipewe nafasi, hebu njoo babu. Nilitaka nipewe nafasi, mara nyingine huwa na tabia. Ndugu zangu, mnaposikia tunakufa kwenye siasa, hatutafuti ukubwa. Hawa ndo wanaotuumiza. Miaka 50 60 iliyopita Babu Duni alikuwa kuliko huyu. Alipata nafasi ya kusoma pamoja na umaskini wa wazee wake. Leo naitwa mwenyekiti wa chama. Nakwambieni hawa ndo wanaotuumiza. Mkasikia tunafungwa, tunafukuzwa kazi, tunasengenywa. Huyu miaka 50 ijayo, huyu miaka 50 60 ijayo, nategemea awe waziri alotoka Kangagani. Na musishangae huyu ana akili kuliko Nyerere, huyu ana akili kuliko Karume, lakini baba yake kamaliza darasa la 7. Yeye mnamtegea miaka 50 awe vipi katika maisha haya? Hawa ndo tunaosema safari iendelee. Hawa ndo wanaotufanya tuendelee kupambana kuondoa serikali ya dhulma iliyowaonea wazee wao, kuwaua, kuwaonea, kuwanyang'anya kila kitu. Ana matumaini gani?